Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Serikali imesema dawa ya kutibu ugonjwa wa corona iliyoletwa nchini kutoka Madagascar itaanza kufanyiwa uchunguzi na utafiti kuona namna ambayo itatumika kutibu wagonjwa wa corona hapa nchini. Utafiti wa uchunguzi wa dawa hiyo utafanywa na jopo la wataalamu kutoka taasisi zinazohusika na utafiti wa dawa. Kwa undani wa ripoti hii tuungane naye Amini Mgeni.
COVID Organic CVO Tambavi, dawa kutoka Madagascar inayodaiwa kutibu na kukinga binadamu dhidi ya virusi hatari vya corona. Safari ya waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi kurejea nyumbani akitokea Madagascar inamlazimu kuelezea safari yenyewe.
Nimekwenda kupokea zawadi, lakini zaidi tumekwenda na wataalamu hawa waliobobea katika maeneo yote yaliyo muhimu katika eneo hili.
Lakini swali ni je, Profesa Kabudi amerudi na dawa? Na nini tafsiri sahihi ya walichorudi nacho?
Mzigo huu tumepewa na kazi kubwa ambayo tunaianza leo na hawa wataalamu ni kufanya uchambuzi na utafiti wa dawa hii kabla ya kuanza kuona matumizi yake.
Jopo la wataalam wabobezi katika masuala ya tiba ilikuwa sehemu ya safari hii. Mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi anasema wataifanyia tafiti kwanza dawa hii.
Wenzetu wa Madagascar wameshaitest wakajiridhisha kwamba iko salama, na ndio maana wakaanza kuitumia. Lakini kama sera yetu ilivyo, donation yoyote inapoingia nchini lazima pia tuipime. Tutafanya utafiti wa kuangalia ubora wa hii dawa kwa ajili ya kutibu au kupunguza makali ya COVID-19.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, mkemia mkuu wa serikali pamoja na mkurugenzi wa tiba asili na tiba mbadala kutoka Wizara ya Afya wamekuwa sehemu ya jopo hili.
Tumejikita kwenye tafiti 9 tayari ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, na lengo kubwa la hizi tafiti ni kuweza kupata majibu kwenye maswali mbalimbali ambayo sisi tunajiuliza, lakini wale wanaohusika na kuhudumia hawa wagonjwa wanayashuhudia.
Ni hatua ya muhimu sana ya kuangalia hizi. Hata zile nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, unaweza ukasema mti huu unakunywa na nini, lakini ni vizuri wakati fulani ukapata ushauri, kwa sababu miti hii ina viasili vingi.
Kwa mahali fulani ni kama tulijisahau tukasema hii tuendelee kuuza magome nje ili watuletee dawa halisi. Fivi au pakanga ndio inayotengeneza alu. Mtu mwingine anaweza kajiuliza kwa nini sasa tuna pakanga kila milima ilipo, kwa nini tusitengeneze dawa?
Serikali ya Tanzania imekuwa katika mapambano makubwa ya ugonjwa wa COVID-19 huku ikisimamia msimamo wa kutozuia watu kutoka nje, lakini ikihamasisha watu kuchapa kazi kwa bidii huku wakitakiwa kuchukua tahadhari zote muhimu. Amini Anthony Mgeni, TBC.
Na mtazamaji, miongoni mwa maeneo yaliyokumbwa na zuio la watu kutotoka nje kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa corona ni pamoja na mji wa Dubai katika Falme za Kiarabu. Tunazungumza na mmoja wa wakazi kutoka huko Dubai, Beata Ali, kuweza kutuelezea hali ilivyo kwa sasa baada ya zuio hilo.
Hapa Dubai lockdown ilianza miezi miwili tayari, na ilivyoanza biashara yote zimefungwa na watu wengi sana wamepoteza kazi wao, hasa kwenye sekta ya utalii na restaurants na maduka. Sasa hivi afadhali lockdown imepungua, ukali yake umepungua. Kwa upande wa Tanzania, mi nafikiri ni vizuri kufuata masharti ya usalama wa afya wakati shughuli za uchumi zinaendelea kwa tahadhari. Hii ni muhimu zaidi kwa sababu hata nchi zilizoendelea zimeanza kufungua sasa hivi na kuendelea na shughuli kwa tahadhari, kama vile.
Mask ni muhimu sana, na osha mikono na kuepuka makundi ya watu bila sababu muhimu.
Naam, ni Beata Ali kutoka Dubai akielezea hali ilivyo baada ya zuio la watu kutotoka nje nchini humo. Na sasa basi tuangazie ripoti nyingine, tuelekee mkoani Geita. Mchimbaji mdogo wa madini Peter James mwenye umri wa miaka 30 amefariki baada ya kufukiwa na kifusi katika eneo la wachimbaji wadogo Magema, kata ya Mtakuja, halmashauri ya mji wa Geita. Katika tukio hilo wachimbaji wengine watatu waliofukiwa na kifusi na kuokolewa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Nazareth Ndekia ana taarifa zaidi.
Ni eneo la wachimbaji wadogo la Mzingamo ambao wapo katika eneo la leseni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu ya Geita GGM. Harakati za uokoaji zimemalizika. Wachimbaji wanne walifukiwa na kifusi cha mchanga katika duara walilokuwa wanachimba.
Tukaweza kuwatoa kwenye hilo shimo jumla ya watu wanne. Katika hiyo idadi ya watu wanne, watatu walikuwa ni majeruhi ambao wamekimbizwa hospitali ya mkoa wa Geita na mtu mmoja alikuwa tayari ameshapoteza maisha.
Baadhi ya wachimbaji wa eneo hilo wamesema huwa inatokea bahati mbaya wachimbaji kufukiwa.
Unaweza kuchukulia kwamba hii duara kwamba labda ni kwa sababu ya ubovu haujulikani sana.
Kuangukiwa na hawa watu ni bahati mbaya tu, unaona, ni bahati mbaya inatokeaga mitikisiko.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha ajali hiyo na ametoa rai kwa wachimbaji.
Kwa hiyo utakuta kwamba katika orodha hii ya watu walionusurika kifo ni watu wote wakazi wa nje ya eneo hilo. Kwa lugha nyingine ni watu ambao wanavamia vamia na kuingia katika maeneo hayo ambayo ni ndani ya leseni ya mgodi wa GGM. Lakini inadaiwa kwamba katika tukio hilo walikuwa zaidi ya hao. Mtu mmoja ambaye tuna taarifa naye ambaye kwa sasa ni marehemu ni Peter James ambaye alikuwa na miaka 30 na alikuwa mkazi wa Nyankumbu.
Mkaguzi wa migodi na baruti kutoka ofisi za madini mkazi mkoa wa Geita, Mhandisi Martin Shija ameelezea sababu za wachimbaji hao kufukiwa na kifusi.
Kutafuta miili kwenye hilo eneo lilikuwa limefukiwa, na baada ya kutoa kifusi chote walijiridhisha kwamba kulikuwa hakuna mwili wa ziada kule ndani au mtu yeyote aliyekuwa amejeruhiwa kule ndani. Kwa hiyo idadi inabaki ya kuwa watu wanne, mmoja akiwa amefariki na watatu wakiwa majeruhi. Duara lilikuwa halina support ya kutosha kwa mantiki ya support za kiusalama, lakini pia kulikuwa hakuna ufuataji wa kanuni za usalama wakati wa uchimbaji. Tulichukua vipimo kwa ajili ya kujiridhisha na vipimo vya nyuzi au coordinates kwa ajili ya kujiridhisha na locality ya eneo, na baada ya kuingiza katika system yetu ya Wizara ya Madini tulijiridhisha kwamba hili ni eneo la mwekezaji GGM.
Wachimbaji wa eneo hilo wametakiwa kuondoka katika maeneo hayo kwa kuwa wanachimba katika eneo ambalo lina leseni ya kampuni ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Naam, asante sana Nazareth Ndekia kutoka mkoani Geita. Mtazamaji wa TBC1, Waswahili husema kazi nani kulea kuzaa si kazi, kazi kulea mwana. Lakini tu nikujuze kwamba kulea huko mwana kunaanzia tangu tumboni. Nikupitishe basi katika Hadubini habari kwa kina ambayo inaangalia hasa masuala hayo. Kuzaliwa kwa watoto wenye mapungufu mbalimbali kunatajwa na wataalam kuwa husababishwa na kukosekana kwa umakini wa wazazi katika kipindi cha siku 1000 za uzazi. Hadubini habari kwa kina imefuatilia kwa undani wa taarifa hiyo, ambapo wataalamu wanaeleza namna watoto wanavyozaliwa wakiwa na mapungufu mbalimbali ikiwemo mgongo wazi na mengine. Fuatana na Zaituni Mkwama kwa undani wa hadubini hii.
Sisi msisitizo wetu ni kuhakikisha kwamba hakuna mama wala mtoto ambaye atafariki katika kipindi hiki, na changamoto ambazo zinakabiliana na ujauzito na ukuaji wa mtoto tunazitatua.
Hali ikoje kwa sasa?
Tumepiga hatua kama serikali ya awamu ya tano katika afya ya mama na mtoto. La kwanza ambalo tumeweza kulifanya kubwa sana ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya afya imeboreshwa, na tulikuwa tumelenga kuhakikisha kwamba huduma ya mama na mtoto zinaboreshwa katika kiwango kikubwa. La pili, tunataka kuhakikisha kwamba dawa zote za msingi nazo zinapatikana, na humu ndani ya dawa hizi tumeweka vitu mbalimbali pamoja na Zile ambazo zinahusu afya ya mama na mtoto. Kuna changamoto ya kina mama upungufu wa damu wakati wa ujauzito, lakini tumehakikisha kwamba madini yale ya chuma na folic acid yanapatikana na tunatoa bure kama serikali wakati kipindi chote cha ujauzito, lakini kuhakikisha kwamba dawa na vifaa vya kujifungulia kwa kina mama, na kwa mujibu wa sera yetu kujifungua kwetu sisi kama serikali tunagharamia, tunatoa bure. Lakini sambamba na hilo tumewekeza sana katika kuhakikisha kwamba damu salama nayo inapatikana.
Serikali ya sasa inatajwa kuongeza kiwango cha dawa mara 9 zaidi. Nini mkakati wa hivi sasa?
Sasa watoto wanapozaliwa na hapo tunaendelea kuboresha, tumepiga hatua kidogo. Changamoto bado iko katika watoto kati ya mwezi mmoja, chini ya mwezi mmoja, lakini mwaka mmoja na miaka 5 tumepunguza sana vifo vya watoto, na tunaendelea kuongeza juhudi kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao wako chini ya mwezi mmoja nao tunapunguza vifo vyao.
Kauli hii inaisukuma Hadubini kufika katika vituo vya afya kujionea.
Haya, hebu angalia pale, inamkinga mwanao asipate ugonjwa gani? Penta, donda koo, pepopunda, ehe.
Nawapa fursa wazazi hawa ili ning'amue machache kutoka kwao.
Kliniki tukileta watoto tunapewa elimu ya lishe, jinsi gani ya kuwapa chakula watoto ili waendelee kukua vizuri.
Umuhimu wa chanjo kwa mfano kama polio na magonjwa mengine hatarishi ya afya ya mtoto kama surua.
Hadubini habari kwa kina sasa inageukia upande wa nini kifanyike wapo katika kipindi hicho. Tunazungumza na wataalamu wa lishe. Hapa ni Dr. Gelmana Leina ambaye ni mkurugenzi mtendaji taasisi ya chakula na lishe.
Serikali kwa sasa hivi imepigania sana na kusisitiza sana, moja, kuangalia wakati mtoto mimba inapotungwa, mama anapaswa kuwa na hali gani ya kiafya ili kuweza kuhakikisha mtoto anakuwa kiakili pamoja na viungo vyote kama inavyotakiwa. Kwa hiyo afua ya kwanza kabisa ambayo tunasisitiza ni kwanza mama kabla hajabeba ujauzito, akiwa ameshaanza kuwa na nia, aweze kuhakikisha lishe yake imekaa vizuri. Na tunasema nini kwamba lishe yake imekaa vizuri? Anapaswa kuwa na uzito mzuri, vile vile anapaswa kuwa na virutubishi vya kutosha kwenye mwili. Hivyo tungeshauri kabisa mama anapokuwa na nia ya kubeba ujauzito ajitathmini au aweze kuomba ushauri kwa watoa huduma za afya ili tuhakikishe lishe yake imekaa vizuri. Na hasa kikubwa kabisa katika kipindi hiki ambacho tunasisitiza ni umuhimu wa kuwa na damu ya kutosha, lakini vile vile na madini tunaita ya asidi ya foliki. Madini ya asidi ya foliki ni muhimu sana kwa sababu yanasaidia katika uungaji wa viungo. Na pale mama anapokuwa na upungufu wa haya madini au hizi vitamini, ana uwezekano mkubwa sana wa kuzaa mtoto mwenye mapungufu katika viungo. Kwa mfano, tunafahamu mdomo sungura, kichwa kikubwa au kichwa kidogo. Haya yanatokana na upungufu wa hizi vitamini za asidi ya foliki.
Steven Hinjo ambaye naye ni mtaalamu wa lishe. Kichanga cha Tanzania katika siku 1000 anakabiliwa na changamoto gani?
Changamoto hizi anazipata endapo mama huyu aliyebeba kichanga kama alikuwa na magonjwa kama ya maambukizi, alikuwa na matatizo mbalimbali kama uvimbe, alikuwa ana vitu mbalimbali ambavyo katika mfumo wake wa uzazi haviko sawasawa. Hii ni changamoto ya kwanza anaweza kukabiliana nayo, ambayo sababu mojawapo inaweza kuleteleza mimba hiyo kuweza kuharibika, kichanga hiki kisiwezi kukua na hatimaye ikafika siku na chenyewe kikatoka duniani. Lakini changamoto nyingine ambayo anakutana nayo sasa, ule utegemezi wa kupata chakula kutoka kwa mama. Endapo hata kula vyakula vilivyo bora, hasa vyakula nazungumzia vya nyuzi nyuzi, matunda, vyakula vingine kama nafaka zisizokobolewa, unywaji wa maji ya kutosha.
Umeeleza vitu vingi ambavyo mama anatakiwa kuvifanya anapokuwa mjamzito, lakini vitu gani hasa hasa kwenye upande wa chakula hatakiwi kuvitumia kuhakikisha mtoto anakuwa salama?
Unywaji wa pombe ni hatari kwa mama ambaye anakunywa pombe, inaweza kumsababisha mtoto akapata madhara. Matumizi ya nyama, vyakula kama vya nyama, zisitumike nyama mbichi, au kama zinatumika basi ziwe zimepikwa na zimeiva vizuri sana.
Sasa baada ya mtoto kuzaliwa, Ni vitu gani sasa mama anatakiwa kuvifuata ili mtoto huyu aweze kufikisha hasa zile siku zake 1000 akiwa salama?
Kuna vitu vingi ambavyo mama anatakiwa avifuate, lakini namba moja ni kumnyonyesha mtoto kwa uhakika kwa 100%, kwa sababu maziwa ya mama yako na virutubisho vingi, yanasaidia kwenye mifupa, yanasaidia kwenye ubongo. Lakini cha pili, mama mwenyewe ale vyakula vitakavyomsaidia kumpatia maziwa ya kutosha. Kwa hiyo hakikisha anakula vyakula vya nafaka, anatumia mboga mboga kwa wingi, anatumia matunda kwa wingi.
Wazazi na jamii kwa ujumla. Mmewasikia wataalamu wakieleza umuhimu wa siku 1000 za uzazi katika kufuata taratibu za lishe na chanjo ili mtoto awe salama. Madhara ya kutofuata haya ni utapiamlo kwa mtoto, mtoto kuzaliwa mwenye mapungufu, mfano kichwa kikubwa, mdomo wazi, matundu katika moyo na mengine, jambo ambalo linaongeza gharama kwa familia na serikali. Lakini mbaya zaidi ni kutokea kwa vifo vya mama na mtoto vinavyoweza kuzuilika. Nikiripoti Hadubini ya TBC, mimi ni Zaituni Mkwama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.